Viongozi wanaowataka. Naomba kurudia tena, viongozi wa dini tuhamasishe waumini wetu wajitokeze kwenda kuchagua viongozi wanaowataka. Kujiandikisha ni hatua ya kwanza, mchakato wa kampeni ni hatua ya pili, lakini hatua ya tatu ni waombe tutumie hiyo fursa ya kuhakikisha tumehamasisha waumini wetu wamekwenda kuwachagua viongozi wanaotaka. Wakichagua watakuwa wameshiriki jambo muhimu sana. Na sambamba na hilo, msisite kuwakumbusha kujiepusha na rushwa. Tujikumbushe na tuwakumbushe waumini wote wasikubali kumchagua mtu kwa sababu wamepewa pesa. Nawaambieni, ukimchagua mtu kwa rushwa akakaa kwenye kiti, ile nafasi yake akaitumia kuuza hata ardhi ya mtu na ile pesa akaipata, atakula yule mwenyekiti ile pesa, lakini wewe utakuwa umehesabiwa hukumu pamoja naye. Si mnanielewa vizuri? Utakuwa umehesabiwa hukumu pamoja. Wanasoma Biblia wanajua. Yesu alifika akakutana na Mafarisayo, wakaanza kumweleza, unajua baba zetu hawa waliwatendea hawa manabii wakati hatupo, lakini laiti tungelikuwepo kipindi hicho. Imeandikwa kwenye kitabu cha Maombolezo. Laiti tungelikuwepo kipindi hicho, tusingekubali hawa manabii wauawe, waliwatendea kitu kibaya. Yesu akawaambia, kwa kuwa baba zenu waliyatenda, nyinyi mko kwenye viuno vyao, basi mnabatilishwa maovu yao hadi kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Kwa hiyo usipokee rushwa ukahisi uko salama. Yaani ukimweka mtu kwenye madaraka kwa rushwa, maana matendo yake yote. Wewe umekula 10,000 20,000, ukafikiri tu umemaliza, umenunua chumvi sijui nini, kitenge. Umekaa baa kidogo ukapiga glasi, unasema na mimi nimepata kwa kwangu, unafikiri umemaliza. My brother and my sister, nataka nikutaarifu ya kwamba dhambi zote atakazozifanya wewe kiongozi miaka 5 kwenye nafasi, wewe unahesabika ni sehemu yake. Kwa sababu watu wanafikiri rushwa ni jambo la kawaida tu. Rushwa ni mbaya. Kwa kama akikaa kwenye madaraka akaumiza watu, akaua watu, akakandamiza, akaminya haki za watu, machozi yao na damu za wale watu walioumia kwenye yale madaraka, wewe unahesabika kuwa sehemu yake. Kwa niwaombe sana viongozi wa dini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mkoa wetu wa Arusha, tuhakikisha waumini wetu pia tumewasihi wasijihusishe na mambo ya nini? Ya rushwa. Moja, tukubaliane walinde amani. Cha pili, tukubaliane wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye uchaguzi, lakini kwenda kupiga kura, lakini la tatu, wajiepushe na rushwa. Tukifanya hivyo tutapata viongozi wazuri waadilifu, na wananchi watakuwa na furaha kwa kuwa wamewachagua watu wanaoweza kufanya kazi nzuri. Baada ya kusema hayo maneno, na imani nimejitahidi kufupisha sana, kwa sababu ukiona mtumishi wa Mungu unakuwa na upako wa kuendelea kusema tu. Sasa baadaye itabadilika, itakuwa sio breakfast, itakuwa nini? Itakuwa lunch. Lakini nawashukuruni sana viongozi wangu kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nimeona ndugu zangu Maboora, nimeona ndugu zangu Mashia hapa. Suni si wapo baba? Ansore Suni wapo eh? Nimeona mitume na manabii, nimeona hapa KKT, nimeona kwa kweli ni faraja kubwa sana kuwaoneni. Kwanza kwa wingi wenu hivi ni jambo jema sana ambalo linatupa faraja sisi. Na mkirudi huko basi fikisheni salamu za upendo za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na siku Mungu akipenda tutajifungia ndani, tutatoa kamera, tutakuwa na mkutano wetu wa ndani sasa wa kusema maana tunataka hili lifanyike, hili lifanyike. Kwa sababu nataka tuombe wote. Tunaelewa jamani? Tarehe 9 ile tuombe kwanza, na kwenye mkesha tuombe wote, afu baada ya pale sasa tumwambie Bwana yale uliyotupa tumpe sasa mkuu wa mkoa, sasa ya kwetu haya hapa, nenda kapambane nayo. Na nyinyi mnafahamu mimi nikipata kesi za viongozi wa dini napata taabu sana. Kwa mjitahidi pia na mimi nisipate sana malalamiko na vurugu na ugomvi unaotoka kwa viongozi wa dini. Waislamu wana bahati kwa sababu mimi Qur'ani sijui sana, ila Wakristo yaani nitakushughulikia kwa mujibu wa Biblia kabla sijaenda kwenye sheria.